Maofisa wa mipango miji na askari wa Manispaa ya Moshi wameanza zoezi la kusimamia ubomoaji wa majengo ya biashara yaliyojengwa na kukarabatiwa kinyume cha sheria. Ujenzi huo uliofanywa chapchap kati ya Disemba 23 na Disemba 26 mwaka jana katika kata za Kiusa, Bondeni na Mawenzi ulifichuliwa na gazeti hili na kusababisha madiwani kupaza sauti wakitaka yavunjwe. Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji na mpango kabambe wa mji wa Moshi, inakataza kukarabati majengo ya zamani au kujenga majengo ambayo sio ya ghorofa katika kata hizo. Leo Januari 3 kuanzia saa 3 asubuhi, maofisa mipango miji na askari wa jiji walifika katika moja ya nyumba hizo iliyojengwa upya bila vibali vya halmashauri, wakitaka wabomoe au manispaa ibomoe. Baada ya mazungumzo mafupi, wamiliki wa jengo hilo liliopo barabara ya Sokoni karibu na hostel ya Umoja, waliokataa kuzungumza na wanahabari, walikubali kubomoa wakianza kuondoa mabati. Mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ya halmashauri ya manispaa ya Moshi, Tonde Wawio, alisema ujenzi na ukarabati wa majengo hayo haukuwa na kibali na hauruhusiwi kisheria. Mwenyekiti huyo alitaja maeneo mengine ambayo yamekarabatiwa na kufunguliwa fremu za maduka kuwa ni kata ya Bondeni, Mawenzi na Kiusa, akisema zoezi litafika hadi maeneo hayo. Wiki iliyopita, Meya wa Manispaa ya Moshi Raymond Mboya aliliambia gazeti hili kuwa kilichofanyika ni uhuni kwa vile taratibu ziko wazi na hakuna kibali chochote kilichokuwa kimetolewa.